Mungu amenipaka mafuta na ameniagiza, na kwenye mkono huu Mungu ameweka nguvu.
Yes.
Unakumbuka nilikueleza siku ile juzi, siku ile Jumapili, jinsi ambavyo wakati Mungu ananionyesha yule mama alikuwa anainua kisu, anataka kumkata mtoto wake aliyemzaa. Lakini kwenye mkono wangu kulikuwa na nguvu ambayo ile nguvu nilipokuwa nanyosha, mimi siko pale, niko kwenye basi. Yule mtu yuko mbali, ameshashuka kwenye basi, lakini nanyosha mkono namna hii, kuna nguvu ambayo inaenda kukamata mikono ya yule mama, badala ya kumkata mtoto, maana yake anaenda kujikata mwenyewe.
Yes.
Na Mungu ameweka hizo nguvu kwenye huu mkono.
Amen. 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 Yes. Jesus.
Kuna watu ambao mlikusudiwa muuawe, lakini kwa sababu asili yenu ni uzima, nataka nikwambie uchawi watakaotuma kwako,
Yes.
utaweza kuwaua wenyewe.
Amen. Amen. Jesus.
Natamka leo mapepo watakaoyatuma kwako yatageuka kwao.
Yes. Yes.
Ndani ya mkono huu uko upako wa kukulinda, uko upako wa kuzuia usipate madhara.
Yes. Amen. Amen.
Utalindwa wewe na biashara yako, utalindwa wewe na familia yako, utalindwa wewe na ndoa yako.
Amen. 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 Amen.
Kwenye mkono huu uko upako. Sasa Mungu ameniweka haya nayokuambia, unaweza ukayaamini au usiamini, lakini mimi ninayaamini kwa sababu nina uhakika nayo.
Amen.
Na kama hauamini utaona, lakini hautakula. Lakini Paulo anasema, Petro anasema heri ninyi, anasema heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini. Ni kwenu ninyi mnaoamini ya kwamba asili yako wewe sio ya kufa mapema.
Yes.
Asili yako wewe sio ya kufa na HIV.
Amen.
Asili yako wewe sio ya kufa na kansa.
Yes, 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 yes.
Asili yako wewe sio ya kufa na kisukari.
Yes.
Asili yako wewe sio ya kuuawa na ugonjwa.
Amen. Yes.
Wewe ni asili ya Mungu.
Amen. Amen.
Na kama ni asili ya Mungu, ugonjwa huo hautakuua katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Asili inamtetea mtu.
Yes.
Asili inampigania mtu. Mtu ambaye asili yake ni Marekani.
Yes.
Marekani watafuatilia uzao wake.
Amen.
Watasema huyu ni asili yetu, lazima tufuatilie. Ndio maana asili ya mapepo, mapepo yatawafuata.
Yes.
Lakini asili ya Mungu, malaika watamfuata.
Yes, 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 yes. Amen.
This week, wiki hii ninataka asili yako ikombolewe kutoka kwenye misingi.
Yes. Amen. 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 Amen.
Agano la chumvi ambalo tunalifanya ni agano ambalo linashughulikia kumuondoa mtu katika asili asiyostahili kuwepo ndani yake.
Yes. Yeah. Yeah.
Sasa nini ambacho nataka kueleza hapa? Yesu anapotokea, wale watu wanashangaa, wanasema huyu mbona anatokea, hatumuelewi alikotoka, lakini anataka kufanya, anafanya mambo ambayo hana asili nayo. Sasa tunasema ametokea mahali, ametokea kwenye mazingira yasiyoeleweka, lakini anafanya mambo yasiyoeleweka. Kinachofanya mambo yafanyike yanayoeleweka sio kwa sababu ametoka kwenu, ila ni kwa sababu asili ile ilikuwaga kwenu imehama, imeingia kwake.
Yes. Yeah, yeah.
Yeye amekuja na asili katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Na ndio maana mimi niwaambie ukweli, kuzaliwa kwenye nyumba ya Kikristo haina maana ndio utakuwa Mkristo.
Yeah.
Kuzaliwa kwenye nyumba ya kipagani haina maana utakufa mpagani. Asili yako ni wapi? Itakusumbua kwa sababu ya ule msingi.
Yeah.
Kwa sababu wanapokujengea tabia, wanapokujengea mazingira, itakusumbua. Lakini kama asili yako Ni asili ya utumishi,
Yeah.
utafanya vitu vikubwa tu.
Yes.
Na inawezekana hata wewe kule ulikozaliwa mazingira hayaeleweki.
Yes.
Mungu amekupeleka ukiwa na asili nyingine ili uweze kukomboa hiyo familia.
Amen. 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 Amen.
Nasema pokea huo upako kwa jina la Yesu.
I receive. Amen.
Nasema idhihirike ile asili yako kwa jina la Yesu.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Ndio maana Mungu ameniweka hapa ili kuleta ukombozi kwenye asili zote,
Yeah. Mm. Yes.
au kuzikomboa asili zote ambazo zinakaa mahali hazistahili kukaa.
Mm. Yeah. Yes.
Kila asili.
Mm.
Unajua, nilikuwa najiuliza, sikuelewa kwa nini Mungu akamtuma yule mtu ashughulikie mkono wangu. Alafu ili sikuweza hata kuunganisha kujua ni kwa sababu natakiwa kukomboa asili. Kwamba niliona ninanyosha mkono namna hii, yule mama ambaye anataka kumchoma mtoto wake kisu, nanyosha mkono namna hii, halafu ile nguvu inaenda inazuia mtoto asife. Sasa inakuwaje kama mkono wangu utakuwa hauna uwezo, hauna nguvu? Nitashughulikaje na maadui zako?
Mm.
Nitashughulikaje na wale ambao wamekufuga wakati sio asili yako?
Mm.
Lazima mkono wangu uwe na nguvu.
Yes.
Na jioni ya leo
Mm.
ninamwomba Mungu angalau
Mm.
akupe uwezo wewe uliyepata nafasi ya kufika hapa,
Amen. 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 Amen.
uonje uwezo wa kiungu
Yeah. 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 Yeah.
pale unapokombolewa kutoka kwenye mikono ambayo si asili yako.
Yes. Mm. Yes.
Unapokombolewa kutoka kwenye umaskini ambao si asili yako.
Mm. Amen.
Unakombolewa kutoka kwenye nguvu ambazo si asili yako.
Amen.
Alafu unarudishwa kwenye asili ya kwako.
Mm. Yes. Amen.
Pale anasema ninyi ni uzao mteule.
Mm. Mm.
Maana yake ni mbegu iliyochaguliwa,
Yes.
mbegu ya kifalme, mbegu za kikuhani, mbegu za kikuhani na mbegu za kifalme, haijalishi zimezaliwa wapi, lakini kama asili yako ni asili ya kifalme, utatawala tu,
Mm. Mm. Yes, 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 yes. Amen.
utatawala tu.
Yes.
Wewe asili yako ni ipi? Kwa sababu kama asili yako ni asili ya kikuhani, wewe ndio unatakiwa usimame mbele za watu wanaonewa.
Mm.
Kwa kuwa wewe umeponywa, maana yake usimame na asili ya uponyaji kwa watu wengine na wao waponywe.
Yeah. Mm. Amen.
Hata kama wewe hautawaombea waponywe, lakini utakuwa kiunganishi ili na wao wapokee uponyaji.
Yes. Amen. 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 Amen.
Ndio maana kuhani anaweza asiwaponye watu, lakini yeye ni kiunganishi cha uponyaji wa watu.
Amen. Yeah. Yes, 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 yes. Mm.
Wewe hapo lazima usimame kwenye asili yako kama kuhani, ya kwamba mimi ni kiunganishi cha watu ambao hawajapona, kwa sababu mimi nimepona, lazima niwe kiunganishi.
Yes. Mm. Amen. Yeah. Yes.
Huyo Mungu aliyeniponya mimi kama kuhani nitawaunganisha na wengine naye awaponye.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Nataka nisikie amina za watu wanaoelewa wanachosema.
Amen. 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 Ongeza makofi. Hayatoshi, ongeza makofi. Amen. Amen.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Yes. Mm.
Kwa nini tuna present asili?
Yeah.
Mtu ambaye hana asili ya kiungu anaweza akatendewa mambo mazuri ya kiungu, lakini hata hamwambii mtu.
Mm. Amen.
Anaponywa hata hamwambii mtu. Anabarikiwa hata aseme, yupo tu. Hata hataki wengine wafunguliwe. Asili yako ipi sasa? Kama asili yako ni ya kikuhani, ni lazima asili yako itafanya kazi.
Mm.
Yule mama Aliyekutana na Yesu kwenye kisima cha Yakobo katika mji wa Yeriko. Yule mama alikuwa na asili ya kiungu, lakini misingi iliharibu, akajikuta na kuwa kahaba. Lakini alipokutana na Yesu, watu wanamtazama, huyu mwanamke ni kahaba. Yesu anamtazama, huyu ni mwinjilisti.
Yes, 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 yes. Amen, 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 amen. Jesus.
Mpaka wanafunzi wanasema, Allah, Yesu anaongea ongeaje na huyu mwanamke kahaba kahaba?
Yeah.
Nyinyi mnamwangalia kwa nje, mwili wake inawezekana umetoka kwenye kikahaba, lakini roho yake ni ya upako wa kuleta watu.
Yes. Yes, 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 yes. Amen.
Akiongea jambo, watu wote wanaelewa.
Yeah.
Yesu akasema, huyu japo kwa nje hafai, lakini kwa ndani ana kitu kizuri ambacho kikitumika kitaleta matokeo mazuri.
Yeah. Yes. Yeah. Jesus.
Muulize jirani yako, unanionaje?
Unanionaje?
Inawezekana kwa nje unaniona kawaida, lakini asili yangu ni ya tofauti.
Amen.
Na kabla mwaka huu haujaisha, mwambie nitakushangaza.
Nitakushangaza. Jesus. Amen. Amen.
Asili yako itafanya kazi, kwa sababu asili yako imefungwa mahali, asili yako imekamatwa mahali.
Amen. Yes.
Sasa kwa sababu asili yako imefungwa mahali, unajikuta sasa kuna namna unaona madhara yamekuzunguka, lakini ametumwa Apostle Peter ya kwamba ashughulike na wale wote ambao wanataka kudhuru maisha yako, ili asili yako ikombolewe, uzao wako ukombolewe, mbegu yako ikombolewe, ili utembee unavyotakiwa kutembea.
Yeah. Yes. Amen. Yeah, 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 yeah. Yes, yes, yes. Yeah, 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 yeah. Yes. Amen. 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 Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Sasa kwa sababu hiyo anasema heri wazifuao nguo zao. Kufua nguo ni maandalizi ya kuendea mti wa uzima. Tunapotubu na kuokoka ni maandalizi ya kusema tunataka kurudi kwenye asili.
Yes.
Ndio maana akasema ikiwa mmegundua ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, Bwana anabariki, na ninyi kama asili yenu ni huko, anasema mwendee yeye.
Yes. Yes.
Sasa tunagunduaje? Tunaposikia Injili tunagundua ya kwamba asili yetu ni Yesu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo tunaokoka, tunatakasika, tunatubu dhambi ili tumwendee yeye ambaye ndiye asili yetu.
Yeah. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Yeye ni jiwe lililo hai, na sisi kama mawe yaliyo hai tunajitakasa ili tumwendee yeye ambaye ni asili ya kwetu.
Amen. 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 Amen.
Ndicho alichokuwa anazungumza, anasema heri wamebarikiwa wazifuao nguo zao ili wapate kuendea mti wa uzima.
Yes. Amen.
Natamani ni kupande kwenye asili yako.
Amen.
Ndio maana nasema siku zote kuna watu ambao hamtakufa na ugonjwa kabisa katika maisha yenu,
Yes. Amen. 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 Amen.
kwa sababu hamna asili ya ugonjwa.
Yeah. Jesus.
Ndio maana nilikuwa namwambia Mungu, naomba unisaidie, sitaki kufa kama Elisha. Elisha alikuwa na upako mara mbili, sio upako mara mbili, alichukua nafasi, position mbili. Elia alikuwa nayo ya kwake, lakini Elisha akachukua na nyingine. Lakini mimi nikawa najiuliza, huwa nasema Mungu naomba unisaidie nisiwe kama Elisha. Kwa sababu Elisha ana position mara mbili. Mimi kama mimi nilitarajia Elisha yeye ndo angeacha watu. Okay. Elia kabla hajaondoka. Okay. Elia hakufa. Akiwa anatumia nafasi moja hakufa. Alipaa tu. Alikuwa anapaa.
Kwa hiyo akaja akachukuliwa na gari la moto akapaa. Mimi nilitarajia kwa sababu nani, Elisha alikuwa na nafasi mbili, alikuwa na double. Angekuwa hata hasubiri gari la moto, angekuwa anaendaga tu, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Maana kama yule mzee aliendaga na gari la moto, mimi nimepata mara mbili, ningekuwa naenda narudi, naenda narudi.
Yeah. Jesus.
Namwambia nilienda kusalimia.
Yeah.
Lakini Elisha akawa anakaa milimani. Sasa hicho mimi kikanipa shida, kwa nini? Kitu cha pili, kitu ambacho nilikuwa nikiangalia pia, Elia anaenda mbinguni, hakufa na ugonjwa, anachukuliwa na gari ya moto. Lakini Elisha, Biblia inasema akafa kwa ugonjwa. Bado namuomba Mungu anisaidie. Kwa nini Elisha anakufa kwa ugonjwa na upako wote maradufu? Unakufaje kwa ugonjwa wakati babako hakufa kwa ugonjwa? Nimesikia, nimepata jibu.
Amen. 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 Jesus.
Wakati nimesema hapa amenipa jibu. Nikupe na wewe.
Amen.
Elisha alikufa kwa ugonjwa. Mwili wake ulikufa kwa ugonjwa kwa sababu ya asili. Elisha hakuchukua asili ya Elia. Alichukua nafasi ya Elia.
Amen. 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 Amen.
Hilo jibu nimelipata hapa.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu Elia hajulikani alikotoka. Kwa hiyo mwili wa Elisha ulikuwa na asili ya kufa kwa ugonjwa. Alipokutana na Elisha na Elia hakutaka kuibadilisha asili. Akabaki na asili yake na upako mara mbili. Kilichomfanya Elia aende mbinguni asili. Alitumia upako mdogo, lakini asili yake ilikuwa haimruhusu kufa.
Amen. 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 Jesus.
Asili haimruhusu kuumwa. Asili haimruhusu. Hilo jibu nimelipata hapa hapa wakati na mimi najiuliza, na mimi nikalipata hapa hapa.
Amen. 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 Jesus.
Asili. Lakini kitu kibaya zaidi, Elisha akafa na upako wake. Hakumwachia mtu. Watoto wake, mtoto wake wa karibu alikufa na ukoma. Akarithi ukoma wakati yeye alirithi double anointing. Double anointing. Double portion. Alafu wa kwake anarithi ukoma. It means hakuwa na asili ya kuwa baba. Hajui namna ya kumwandaa Gehazi. Ndio maana si kila mzazi ana asili ya kutengeneza destiny yako, hata kama amekuzaa.
Yes.
Kuna watu wengine Mungu amewaweka wana asili ya kushape destiny za watu.
Yes.
Ukikutana naye, hata kama destiny yako imepoteza mwelekeo, hatima yako haieleweki, macho hayaonekani, huoni unakoenda, lakini ukikutana nao wana shape destiny yako.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Mungu akukutanishe nao watu kwa jina la Yesu.
Jesus. Amen. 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 Amen.
Mungu akukutanishe na huyo mzazi kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Jesus.
Unaweza kuwa umekutana na Elisha, amekuzaa,
Yeah.
lakini hana asili ya kukamilisha
Yes.
mwisho mzuri. Elisha hana, ameokotwa okotwa njiani. Maandiko yanasema Elisha hakuwa nabii tangu asili, lakini kwa sababu Eliya ameogopa yule mwanamke, Mungu akamwambia nenda tu kamchukue Elisha umpake mafuta akae mahali pako ili mimi nikuchukue. Lakini hakuwa na asili pale. Ndio maana kuna watu wanajivunia nafasi lakini hawana asili ya hivyo vitu. Wanajua mimi nafasi yangu nimepewa, mimi nafanya hivi, lakini mtu mwenye asili tangu anazaliwa, wala hatusipompa cheo kitaeleweka.
Yes. Yes.
Ukikutana na watu wa namna hiyo watakuchonga kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Jesus.
Ndio maana nimegundua watu ambao wanapewa vitu kwa kupachika pachika, wakati mwingine wanathamini walivyopachikiwa, lakini asili yao ni mbaya.
Mm. Mm. Yes. Amen.
Sasa Mungu akusaidie.
Mm.
Unapolelewa na watu wa namna hiyo, hawatakulea mpaka ufike kwenye neema au kwenye hatima ya kupata upako.
Mm. Mm.
Utaenjoy upako, utafanya wakiwa pamoja na wewe, lakini kuna saa watakulani.
Mm.
Lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anapoinua mtu wa asili anaitwa Eliya, atakuvumilia, atakubeba, atakupenda, kwa sababu ni asili yake.
Yes. Amen. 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 Amen.
Na kwa sababu ni asili yake, utaishia kurithi upako, utaishia kwa mtumishi wa Bwana.
Yes. Amen. Amen.
Ndio maana watu wanaokutana na mimi, kadri unavyokaa karibu na mimi, nataka nikwambie, ndio unashangaa kabisa, ndio asili yako inabadilika.
Yes. Mm.
Badala ya kuanza kupenda kule, unaanza kupenda kumtumikia Bwana, kwani nina asili ya kuzalisha watumishi.
Amen. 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 Amen.
Kwa sababu utumishi wangu mimi sikurithishwa na baba, sikurithishwa na dini yangu, ni asili yangu kutoka juu.
Amen. Yes. Mm.
Bwana alinichagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
Amen. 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 Amen.
na ndio maana na uhakika wa kuzaa watoto na watoto wakafanikiwa.
Yes. Amen.
Kama nimekuzaa, maandiko yanasema, Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Amen. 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 Yes. Mm. Amen. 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 Amen.
Asili yangu inaweza kukamilisha kile ambacho Mungu ameniitia.
Yeah. Yeah. Jesus. Amen.
Ukizaliwa na mtu ambaye asili yake ni kulea,
Yeah.
nataka nikwambie atakuzaa na atakulea na atakutunza na atakamilisha na mpaka mwisho atakubariki, atasema nenda kwa amani.
Mm. Mm. Yeah. Yes, yes. Amen. Jesus.
Lakini ukizaliwa na mtu ambaye hana asili hiyo, atakuzaa halafu atakutelekeza hapo, atakutupa jalalani, atakutupa polini.
Mm. Yeah.
Nasema wewe hautatupwa polini, hautafia hapo.
Amen. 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 I see. Mm. Mm. Apostle Peter Korea Malisa.
Nisikilize, ukiwa hapa Bwana amenituma, na kama amenituma yeye, ninajua ya kwamba umezaliwa na mtu ambaye si wa kawaida.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Nikiwa baba yako mimi, nataka nikwambie kama Mungu alianza na mimi, lazima atamaliza na mimi.
Amen. Amen. Yes. Ongeza makofi.
Na kama Mungu ameanza na mimi, atamaliza na mimi.
Mm.
Na wewe utaanza naye na utamaliza naye.
Yes, yes, yes. Yeah. Yes, yes, yes.
By power, by fire.
Mm. Amen.
Mungu amenipa mkono
Amen.
kwa ajili ya kutengeneza hatima yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu malizia hapo. Nataka nimuite Mungu ambaye
Amen.
mimi ni asili yake.
Amen.
Asili yangu sio dini, asili yangu sio sehemu fulani. Asili yangu ni Yesu, asili yangu ni Mungu, asili yangu ni uzima, asili yangu ni uhai, asili yangu ni uponyaji, asili yangu ni kumpenda Mungu.
Amen. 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 Amen.
Kama hiyo ndio asili, leo nakwambia kuna kitu kinakwenda kutokea.
Yes. Jesus. Amen.
Yeyote aliyesema ataua maisha yako, leo uzao wake na uzao wangu vitaeleweka.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Asili ya wachawi na asili ya Mungu vinapambana, kitaumana sasa.
Yeah. Mm. Yes. Amen.
Asili ya magonjwa na asili ya uzima.
Amen. Amen.
Wako watu wamebeba asili ya magonjwa, Lakini niko hapa nimebeba asili ya uzima.
Mm. Yes.
Uzima katika neno.
Amen.
Jioni ya leo tutaona mchawi ambaye ameshika maisha yako.
Amen. Yes.
Nakwambia hataishi tena.
Yes.
Hataishi tena.
Yes, Papa.
Ili wewe uishi.
Yes.
Hataishi tena.
Yes.
Hebu malizia hapo kusoma.
Na kuingia mjini kwa milango yake. Huko
Anzia mwanzo hapo. Hapo hapo.
14. Heri wazifuao nguo zao,
Heri wazifuao nguo zao,
wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima,
kuendea ule mti wa uzima
na kuingia mjini kwa milango yake.
na kuingia mjini kwa milango yake. Hatufanyi forgery.
Yes. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hawa waabuduo sanamu.
Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hawa waabuduo sanamu. Huko nje, sisi sio wa nje. Mwambie jirani yako, mimi sio wa nje.
Yes.
Mimi sio wa nje.
Mimi asili yangu ni ndani.
Mimi asili yangu ni ndani.
Anasema kuna mtoto wa nje. Mimi sio mtoto wa nje. Tunapoingia kwa Yesu sisi ni watoto halali.
Yeah.
Sio wale umbwa waliotoka kule wakaingia ndani kuchunguza uhuru. Mimi nimeingia kwa sababu asili yangu mimi ni kanisani. Asili yangu mimi ni Yesu.
Yes. Amen.
Kwa hiyo mimi sio wa nje.
Yeah.
Mimi sio muuaji.
Jesus.
Mimi sio mbwa. Mimi sio mchawi. Mimi sio mwizi. Asili yangu ni Mungu aliye hai.
Yes.
Na kwa sababu hiyo kuna kitu kinatokea siku ya leo.
Yep. Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu niko ndani, asili yangu itafanya kazi.
Amen. Yeah. Yes.
Huko nje wako mbwa, wako wachawi, wako wazinzi, ndani wako wana wa Mungu.
Yes.
Sasa angalia mstari unaofuata anasemaje?
Na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi
mambo hayo katika makanisa.
mambo hayo katika makanisa.
Yes.
Kwa nini?
Mimi ndimi niliye shina
Mimi ndimi niliye shina, mimi niliye shina na mzao wa Daudi.
na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Yes.
Sikiliza, dini haiwezi kutuma mtu akakutoa.
Yeah.
Yesu kwa sababu ndiye shina na chanzo, yeye asili yake ni mzao wa Daudi.
Yeah, man. Yes.
Anasema natuma malaika kwa ajili yako.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu nina asili.
Yeah.
Anasema mimi ni shina na mzao wa Daudi.
Yes.
Shina. Shina. Kile kisiki. Uwepo wa Daudi unategemea mimi. Kabla Daudi hajakuwepo mimi nipo. Daudi alitegemea maisha yake kupitia mimi. Sasa nimetokea saa hii. Daudi alitangulia, mimi nimekuja baadaye.
Yeah.
Lakini mimi ndiye chanzo cha Daudi. Na kwa sababu mimi ni shina la Daudi, halafu anasema mimi pia ni mbegu, ni asili ya Daudi.
Yes. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Daudi alitembea na upako, mimi nimechukua asili. Ndio maana ufalme wangu mimi sio wa kuchaguliwa, sio wa kula.
Yeah. Yeah.
Ufalme wangu ni wa asili. Kama Daudi alichaguliwa, na mimi nimechukua ile asili. Kwa hiyo mimi ni mfalme. Yesu anasema kwa sababu hiyo naweza nikatuma malaika.
Amen.
Na kama mimi pia ninayo asili ya kiungu, siku ya leo nakwenda kutuma malaika kwa ajili yako.
Yes. Amen. I receive.
Natuma malaika wawatoe walevi walioko kwenye baa.
I receive. Yeah.
Walevi watoke kwenye baa ambao wako kule na sio asili yao.
Yes.
Naamuru walevi hao waje kanisani.
Amen.
Wazinzi walioko kwenye magesti, natuma malaika. Malaika watatembea kwenye mji huu, watasaka watu wote walioko magesti kule, lakini asili yao sio gesti.
Yes. Amen. Yes.
Watatoka kule watakuja hapa sasa.
Yes.
Malaika wangu wakavune, kwa sababu ni saa ya mavuno.
Yes. Yes.
Kila aliye asili ya Mungu, natuma malaika, kwa sababu nilitumwa na yeye ambaye Amewaumba hawa ambao ni wainjilisti wako kwenye baa, ni wahubiri wako kwenye magesti.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Tunataka watoke waingie ndani.
Yes. Yes.
Yesu anasema ninao kondoo wengine ambao hawako ndani ya zizi hili.
Yes.
Imenipasa mimi kuwaita ili waingie ndani ya zizi hili. Kuna watu ambao maisha yao ili yadumu wanatakiwa waingie kwenye hii madhabahu, lakini adui amewafungia kule nje.
Yeah. Yeah.
Nasema hii sauti isikike, wewe sio wa huko nje.
Yes.
Wewe asili yako ni kanisani.
Yes.
Njoo kanisani.
Yes.
Njoo kanisani.
Yes.
Hebu simama, waite ambao unajua wa asili yao ni kanisani, asili yao ni kwa Mungu. Wamekaa huko nje inatosha, wamekaa kwenye mabaa inatosha, sasa waje kanisani. Lakini pia kama asili ya fedha, asili ya fedha ni kanisani, asili ya fedha ni kanisani, asili ya fedha ni kanisani. Maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Tunataka kama ziko kule nje tuziite zije, njoo zije kanisani, kwa sababu asili, kila kitu ambacho asili yake ni nyumbani lazima kirudi nyumbani. Kila kitu ambacho asili yake ni nyumbani lazima kirudi nyumbani.
Yes.
Heshima ya Mungu lazima irudi nyumbani.
Yes.
Kwa hiyo chochote ambacho ni asili, ni asili, tunasimama sasa kukikomboa.
Oh,
Na mimi nataka kwa dakika chache anza kukuita, anza kukomboa, ungana na mimi kukomboa kila kitu ambacho asili yake ni Mungu kije. Kipawa chako, mikono yako, fedha yako, asili yake ni Mungu. Sasa lazima virudi. La krasoba shakatapaya.